Hakuna shabiki aliyesusa timu, bali mashabiki wengi wanatoka mbalimbali. Hii mechi sio kubwa sana kwetu, ndio maana hata leo mashabiki hawakuja wengi, lakini mashabiki wa Dar es Salaam wengi utawaona, kama mzee wa Ungo hapa nishasogea na wengineo watakuwepo. Manake Simba tumekuja kukamilisha nini? Sheria ya nini ya ngao, manake ngao kuna mshindi wa tatu. Tumekuja kucheza na ndugu yetu Coast, tutaangalia burudani kwa sababu mechi zote, mechi ambayo itakuwa na burudani nyingi ni mechi ya Simba na Coast, kwa sababu ni mechi ambayo haina mvutano mkubwa sana. Hata kama itakuwa na mvutano labda kwa Coast, lakini sio kwa Simba. Simba yeye kwa hiyo thamani anaenda kugombea kwa mshindi wa tatu ambayo hela hiyo anauza kuitafuta mwenyewe Simba na kaipata. Lakini tunakamilisha ratiba ya ngao na mashabiki wa Simba watakuwepo, utawaona kwa sababu majukwaa yatajitenga, mtaona kama sasa hivi saa 8 watu wengi wanatoka, watu wengi wapo hapa mjini karibu karibu, maana mechi ishakaribia wanakuja.
8 sasa hivi.
Ukiona mtu anakuja sasa hivi ni sisi watu ambao wapo karibu na timu, lazima tusogee mapema kama hivi, tuje tuangalie hali ya hewa ya uwanja ipoje. Ndio kama hivi tumesogea, kina Mzee wa Ungo na wengineo watakuwepo. Mpira utachezwa, kikubwa tu tukamilishe ratiba tumalize basi, kwa sababu hatuwezi kuvunja kanuni, lakini ingekuwa tuna uwezo wa kusema eti tusilete timu, tunakuwa na uwezo tusicheze, lakini lazima tukamilishe ratiba tuje.
Unadhani kwa brand ambayo Simba mnayo, mna deserve kupambana nafasi ya tatu kweli?
Nafasi ya tatu mashabiki wangu wengi wanaongea, msimu wa mwaka jana tumemaliza nafasi ya tatu na leo vile vile wanasema tunagombea nafasi ya ngapi? Nafasi ya tatu. Yote ni moja ya mchezo. Maana yake Simba sasa hivi ni mpya, tukitafuta nafasi ya tatu saa sio mbaya, kwa sababu Mungu ndo katupangia tuwe nafasi ya tatu. Au leo tukashika nafasi ya nne kwa sababu nafasi ya tatu yenyewe bado hatujaipata. Mashabiki wa Simba tunajitokeza kwa sababu ndo timu yetu. Ishike nafasi ya tatu, ishike nafasi ya tano, hata kama ishuke daraja kabisa, bado haitobadilika kuwa Simba. Lazima itakuwa ni mashabiki wa Simba na wataipenda Simba kwa hali yoyote na mali. Mashabiki wenzetu waache ongee, ndo moja ya mpira. Mashabiki wangu akiongea hiki na sisi tunaongea hiki. Mechi imeisha siku ile wametufunga goli moja, tumewapongeza na sisi wametupongeza, wamesema Simba kikosi wanacho. Bado hawajapata nini muunganiko, maana yake ndo mpira ulivyo.
Ligi kuu Coastal amemaliza nafasi nzuri, hivyo ana kikosi ambacho anaweza akasumbua na Simba. Simba unadhani una nafasi gani ya kumsumbua Coastal na kuchukua nafasi ya tatu leo?
Yaani timu yoyote itopanda ligi kuu lazima ipate nafasi ya kusumbua timu kubwa. Lakini kwa kusema mpira ambao anaweza kaisumbua Simba sio sana, kwa sababu mechi yao wamecheza nusu finali ya kwanza, wamecheza na Azam kule Amaan Complex Zanzibar, wamefungwa goli 5. Maana yake inaonekana ni kikosi chenye udhaifu. Ndio maana hata mechi ilikuwa haina mvuto kabisa mechi ya Coast na Azam, sababu kala chuma nyingi. Angekula chuma kimoja tungesema tunakuja kupata mshikeshike viwanjani, maana yake tungepata shida mashabiki wa Simba. Lakini kwa kikosi chetu Debora Fernandes, kuna Steven Mukwala pamoja na kina Joshua Mutale, hao wote watapambania, na leo Coast tumemkosa kosa goli 6. Lazima tumpige hiyo kwa sababu Azam kama kampiga 5 sisi tutamuongezea kimoja, kwa sababu Coast ni mtoto wa nyumbani. Angekuwa sio mtu wa Tanga, ningekwambia leo anakula chuma 10 leo.
Bao 6.
Bao.
Kocha wa Simba amelalamika kwamba bado Simba haina mshambuliaji na viongozi wanalitambua hilo na wanajipanga kwa ajili ya kusajili mshambuliaji. Nadhani Simba inahitaji mshambuliaji kweli?
Mshambuliaji kama kocha alivyosema ni sawa na mashabiki wote wameona. Ujue hata mechi ya juzi ile Simba alikuwa na uwezo wa kushinda, lakini mechi wameicheza vizuri nyuma kuanzia mabeki pamoja na viungo wakati wamecheza mpira vizuri, lakini mbele hakuna mmaliziaji. Kweli hilo lipo na siwezi kuficha, viongozi wapo kwenye masuala yao ya kumtafuta mshambuliaji. Tutamwacha mchezaji mmoja hapo kama So Fred, na tukamwacha tukamleta mshambuliaji ambaye mwenye uchu na goli, tukamleta pale. Na tetesi hizo zipo mitandaoni kwa sababu dirisha bado halijafungwa, linafungwa tarehe 16 usiku. Maana yake bado tuna nafasi, mashabiki pamoja na viongozi tunawaomba waliangalie hili. Simba kweli tayari ishajipata huko nyuma, wachezaji tunao vizuri, lakini mfungaji bado hatuna. Ili tatizo tangu mwaka jana lipo. Maana tunataka tutafutiwe mfungaji.
Semaji alisema lakini kuna striker mmoja hata haruki, anasimama tu akipiga heda imo.
Ile ndo nafasi yake ya kuongea, kwa sababu yeye kama ni msemaji lazima apate nafasi ya kuongea. Hawezi kusema eti striker fulani ni mbovu, lazima amsifie kwa kuwa ni mchezaji wake. Akiondoka anakuja mwingine, lakini hawezi kusema eti umlete labda Steven Mukwala umwache, na ndio huyo striker mrefu kuliko goli pwa nini, lakini bado tunampa nafasi kwa sababu kacheza mechi mbili, hatujamwangalia nini yake, ni hatari ni
Yeye ndo striker, wewe umemwonaje?
yeye siwezi kumdoubt sasa hivi. Kwa sababu gani? Yule ni striker. Maana bado mechi hajapata, bado hajapata uzoefu na timu, labda bado ana hali ya uoga wa kusema hii timu mbona ina mashabiki wengi, hii timu mbona inapendwa na watu wengi, bado ana uoga, lakini anavyozidi kwenda lazima tumpe nafasi kwa sababu uwezo wa kucheza uwanjani anacheza kweli, lakini uwezo wa kufunga bado. Lakini tunampa nafasi, Tutaangalia mechi kama tano za ligi zitazoanza zetu, tutamwangalia kama kweli hafai, tutasema ukweli. Mashabiki wa Simba wanaga maswala ya longolongo. Alikuja Jobe akapewa sifa na makimbio, lakini baadaye akaja kusemaje mikimbio yake anakimbia kama anakimbiza digidigi. Hilo swala lipo. Mashabiki wa Simba wakae kwa kutulia, waangalie timu yao, waisupport kwa kila hali. Mechi zinaanza tarehe 16, leo tunamaliza tu leo, manake leo tumekuja kama shughuli, tumekuja kuifunga, manake tunamaliza, hatuna la kuongea. Wenye shughuli yao ni Yanga pamoja na Azam. Tutaangalia. Mimi leo upande wangu mechi yangu ikiisha nitakuwa ni shabiki wa Azam.
Kwa nini Azam?
Azam mtoto wa nyumbani, hata kama haijalishi, hata mimi yani nakwambia kweli sitokuja kushangilia timu ambayo yenye nembo ya kijani na njano. Mimi siwezi kuja kushangilia, lakini Azam kwa sababu ana nembo ya blue, Simba jezi ya blue anayo, nyeupe Simba anayo, maana yake mimi nitakuwepo Azam.
Kwa Simba ukipigika, Azam akipigika, wewe ni maumivu tu leo.
Leo yani maumivu ya leo ndo atakuwa makali kuliko hata ya juzi. Kwa sababu gani? Ili kombe sitaki achukue Yanga. Yanga akichukua atatutukana, anasema anaweza akasema makombe yote wamefanyaje? Wamechukua. Na mimi hicho kitu sikitaki, mzee wangu nimejipanga, mechi ya leo Azam achukue. Asipochukua Azam mimi nitaumia sana kuliko hata mechi yangu ya juzi.